Kama ulikuwa unauchukulia poa mtandao wa Instagram, basi utakuwa uko tofauti sana na RayC. Sasa yeye anaumwa sana, anaugua sana kuhusiana na Instagram, na kinachomfanya aumwe ni kwamba yeye ni star ama mtu maarufu, lakini mpaka leo hayuko verified. Kuwa verified ni kupewa kile kitiki cha blue, na asilimia kubwa ya mastaa wengi kutokea hapa Tanzania wameshakuwa verified kwenye akaunti zao za Instagram. Sasa hili linamkondesha, linamnyima sana raha RayC, au vipi? Sasa ameamua kuwatolea uvivu wamiliki wa mtandao huu wa Instagram, kwa sababu unafahamu wao wenyewe wana akaunti huku kwenye mtandao wao na ina followers wengi kama 200, milioni 200 point something hivi, unaelewa? Ameweka post ya kile kitiki ambacho kinaonyesha kwamba uko verified, alafu akaandika hivi: bwana Instagram, nimekufanyia nini mimi lakini? Akaweka emoji ya kulia. Naombeni muongee na huyu mzee, iwe kwa Kichaga, Kibena, Kinyakyusa, Kihehe, Kinyamwezi, Kipangwa, Kimasai, Kijita, Kikuyu na kadhalika. Muulizeni tu kwa nini tunaaibishana namna hii. Mwe mnadhani nastahili? Labda sistahili, mtagini labda hatawasikiliza nyie. Mwe, dunia hii kuna watu wana manyanyaso. Akaweka kimoji fulani kama anasikitika, alafu anaondoka zake. Sasa MangeKimambi akaja hapo akacomment akasema, kama wamenipa mimi na drama zangu zote hizi, nafungiwa akaunti mara mbili, basi na wewe watakupa. RayC akamjibu akasema, yani wewe ndo umezidi kunitia mawazo, unaelewa? Kwa maana kwamba zile purukushani za Mange nini bado kapewa, lakini yeye ambaye ana play smart ama yuko vizuri, hana mambo hayo, hajapewa kile kitiki cha blue. Kwa hivyo kinamnyima raha sana. Sasa Mange alivyogundua kwamba RayC anaumia, akaja kwenye Instagram yake, MangeKimambi kwenye akaunti yake sasa akakiposti na akaposti akaunti yake ambayo inaonyesha ikiwa verified, alafu akaandika about time, unaelewa, alafu akaweka emoji za kucheka na nyingine kama ya dharau fulani hivi. RayC akaja akamjibu hapa, akaenda comment akasema, mimi najitoa Instagram sio kwa madharau wanayonifanyia mwe, nitawaambia nini watu? Mange akamwambia, umenichekesha, watakupa bwana, kama wamenipa mimi na kashikashi zangu zote zile, basi na wewe utapata, au sio? So inaonekana kama anakosa raha kwa kukosa kile ki blue tick. Yes, ile tick ya blue ambayo inakuonyesha kwamba uko verified.
Yeah, ukisoma ambacho amekiandika RayC hapo utaona kabisa ni wazi anatamani kupata kile kijitiki cha blue, kwa sababu hata hapa Bongo kuna mastaa wengi wamepewa. Amber Lulu anayo nadhani, Gigy Money pia akapewa, wote mastaa kibao Bongo wamepewa ile tiki ya blue. So kwa upande wake yeye pia kama msanii wa zamani, msanii mkubwa mwenye ushawishi pia mtandaoni, anatamani kuona kama siku moja na yeye anapewa tiki ya blue. Siamini kama ni shida sana kukosa, avumilie tu, kwa sababu kama alivyosema Mange hapa, ipo siku atamuona na watampa, si kwamba amemsahau. Pengine kuna vigezo ambavyo wanaviangalia, labda RayC hana.
Lakini kuna mtu aliniambia nasikia siku hizi wanaomba, sina uhakika, ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanazungumza. Nimeona hata Wolper mwenyewe amezungumza hilo kwamba siku hizi hawatoi tu, lazima uombe. Na kwa mtu ambaye anajiuliza kwa nini pengine RayC analilia hiki kitiki cha blue, ukiwa verified Instagram ama ukiwa umepewa hiki kitiki cha blue, ni kwamba akaunti yako inakuwa tofauti na akaunti za watu wengine. Yaani kuna ile una feel poor, una feel proud kwamba yes, nimekuwa treated kama star. Unajua mastar wengi ama watu maarufu ndo wako verified huko, unaelewa? So hata RayC nadhani pengine anatamani kuwa kama hao, ingawa yeye ni star lakini bado hajakipata. Na advantage nyingine ni kwamba ukiwa hacked account ama account yako ikidukuliwa, kuna uwepesi wa kuirejesha tofauti na mtu mwingine ambaye hayuko verified. Na hii ni kwa mujibu, nimeona kuna comment ya moja wa IT ambaye aliweka kwenye page ya RayC, akawa anaelezea, alikuwa anamjibu moja ya shabiki ambaye alikuwa anauliza kwa nini pengine analialia anataka kuwa verified na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuwa verified haikuhakikishi kwamba wewe hauwezi kuwa hacked ama account yako haiwezi kudukuliwa. Utakumbuka Zari the Boss Lady walichukuaga account yake kipindi kile, wakawa na post post mambo ya ajabu ajabu na ilikuwa verified. The same as Wema Sepetu alishawahi kuihack account yake tena zaidi ya mara moja na yuko verified. Kwa hivyo kuna wepesi tu ule wa kuweza kuirejesha, lakini kingine ni kwamba ile sifa tu ya kuwa umepewa hadhi fulani hivi, au sio?
Yaani kiufupi unakuwa unapewa thamani kubwa sana kama ukiwa na tiki ya blue, tofauti na mtu ambaye anakuwa hana. Yaani inakuwa wao Instagram wanakufahamu ni mtu fulani. Ndio maana pia hata labda mtu akidukua ni rahisi kurejeshwa kwa umekiomba?
Nimeiomba soon tu pengine.
Mzee, kimya kimya, tuambiani yani.
Naweza nimeshaiomba ile, kwa hiyo soon nitakuwa verified Instagram.
Atuambiani mzee.
Nakutania bwana, usije ukapagaa bure. Anyway, una mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.